Ni Front Page Recap. Gazeti Dira ya Mtanzania, hoja ya wote, limeandika Ulega asema serikali haiwezi kuvumilia uzembe miradi ya kimkakati. Asema haitakuwa tayari kuona fedha za umma zinatumika bila kuleta matokeo yaliyokusudiwa. Asilimia 30 ya zabuni imetengwa kwa makundi maalum, asema Balozi Omar. Mawakili wa serikali watakiwa kuwa vinara ufanikishaji dira ya taifa ya maendeleo. Marekani yaitunuku NMB tuzo ya ubunifu wa bima, na Tanzania kuwa kitovu cha huduma bora za maabara ya madini kusini mwa jangwa la Sahara. Ukweli Daima, gazeti Uhuru limeandika JKCI yabuni shuka la AI, zaidi ukurasa wa pili. Dr. Mwinyi amtwika jukumu waziri Aweso. Watu 670 wakutwa na viashiria vya saratani, ipo katika ukurasa wa 4. Kwagilwa afufua masoko matumizi mifuko ya plastiki. Serikali yafafanua msingi maendeleo sekta ya afya, na Zungu anadi fursa magari ya umeme gesi UN. Kubwa kuliko ni kutoka mtandao wa Halotel ambao umekuja na huduma ya lipa namba. Ukinunua lipa namba ya Halotel unapata stika bure, lakini pia inakuwezesha kupata commission kama wakala wa huduma za kifedha wa Halopesa. Pia unaweza kupata GB moja inayokuwezesha kutumika ndani ya siku 10 ukinunua bando la shilingi 2100 kupitia menyu ya Halotel ya nyota 148 nyota 66 reli, na ikitokea bando limekata kabla ya siku 10 basi utaendelea kutumia WhatsApp bure kabisa. Halotel Tanzania, pamoja kwa ubora. Gwiji la habari Tanzania, gazeti Habari Leo limeandika wamiliki wa magari hatarini kushtakiwa, zaidi ukurasa wa 7, na kuna habari picha ikimuonesha waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Paul Makonda alipotembelea banda la taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete wakati wa kambi maalum ya kupima na kutibu magonjwa ya binadamu inayofanyika katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid jijini Arusha. Serikali yasema Tazara kuwa reli bora Afrika, habari kamili ukurasa wa 3. Chalamila aagiza baa zenye mabaunsa zifungwe. Dr. Mwinyi aenda India kuimarisha uhusiano, ukurasa wa 3. Sekta ya utalii yazidi kulipa, watatu wafa ajalini Handeni, ukurasa wa 6. Mtoto wa miaka 12 ajinyonga aacha ujumbe kwa mama, ipo ukurasa wa 7. Ulega kung'oa kampuni mkandarasi barabara Ifakara, na UDSM ya ng'ara ubora wa wahitimu EAC Afrika. Gazeti Biashara Leo limeandika kambi ya afya Arusha yawafikia watu 8,000, ipo ukurasa wa 2. Oryx yaja na kitabu rasmi cha matumizi salama gesi kupikia. Mbunge wa Mlimba amchana mkandarasi mbele ya waziri Ulega, na thamani ya biashara mpakani Horohoro yafikia bilioni 548.8. Chanoga Agrovet inakutangazia punguzo la viuagugu visivyochagua pamoja na dawa za kuua wadudu. Pia wana mbegu bora za mahindi, mbegu bora za matikiti, mbegu bora kabisa za nyanya za hybrid kama vile Mkombozi, Bansali na Kipato. Pia kuna mbolea za majani, mashine za umwagiliaji za water pump pamoja na mipira ya umwagiliaji. Na katika kipindi hiki cha msimu wa mavuno ya ufuta, Chanoga Agrovet wananunua ufuta kwa bei ya juu kabisa kutoka kwa wakulima. Namba zao ni 0784 90 75 35. Gazeti Mwananchi Tanzania limeandika mtifuano ndani ya Chadema wa pambamoto, habari ukurasa wa 5. Riziki yenye hofu kwa wachuuzi barabarani ipo katika ukurasa wa 3. Sababu wawekezaji kuikwepa miradi ya PPP ipo ukurasa wa 4. Gen Z wanavyobadili sura soko la ajira ni katika ukurasa wa 6. Na kuhusu uchumi, siri kushamiri biashara ya mikopo ya vitu ipo katika ukurasa wa 12 na 13. Gazeti bora Mwanahabari limeandika Ulega amwashia moto mkandarasi Ifakara, soma ukurasa wa 3. SMZ yapania kumaliza tatizo la maji Zanzibar. Serikali yaanza ujenzi maabara ya kisasa upimaji sampuli za madini. Na Bavicha Pwani wamtaka Heche akae pembeni kupisha uchunguzi. Mhanza Enterprises wanauza viatu vya aina mbalimbali, ukihitaji gumboot, mokasin za kike na za kiume, kubazi, sendro, njumu pamoja na yeboyebo. Pia wana viatu vya shule, simporaba na vibajaji. Wanauza Vya kike, vya kiume, vya kitoto na vya watu wazima. Bei zao ni kitonga kabisa na namba zao za simu ni 0685 15 83 86. Mwanga wa Jamii, gazeti Nipashe limeandika gari la polisi laua mtoto, mashuhuda wa tukio wasimulia mkasa ulivyojiri kwenye zebra. Mjane alia kufukuzwa na kutishiwa kupokwa nyumba yake. Omo asema tutafunga mlango wa migogoro Zanzibar. Harusi ya Katoro ilivyofichua siri umaskini katikati ya utajiri Geita. Mkandarasi amchefua Ulega ampa siku 7, na waziri asema uamuzi wa mahakama kutotekelezwa ni changamoto. Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani, habari kubwa ni kocha Yanga afunguka, ataja mambo mane, benchi analoliunda lipo hivi. Zaidi ni katika ukurasa wa 10. Barca amtuliza Oura Simba, Hispania ya Yamal si ya Xavi, ukurasa wa 8 na wa 9, na Haaland azua balaa Peru. Hii ni Front Page Recap, mimi naitwa Kuddoz.